Hello guys, mimi naitwa Shena, ni dating assistant na pia ni life coach wa Official Dating Assistance. Na leo niko kuzungumza na wewe ambaye unatumia mtandao wa kimahusiano kwa lengo la kupata mwenza. Umeingia mtandaoni, lengo lako kuu ni kutafuta mwenza wa maisha, lakini umefika pale unaniambia tu mimi nimekutana na mtu mmoja tu ndo ambaye namuona kidogo anaelekea elekea, ndo yuko serious, ndo nawasiliana naye. Unawasilianaje na mtu mmoja tu kutoka mtandaoni? Mtandao una watu wengi, millions of people. Kwa nini unawasiliana na mtu mmoja? Unatakiwa ukusanye, uwe nao wengi wa kuwasiliana nao, kwa sababu unapowasiliana na huyu mtu mmoja utajikuta umeinvest yourself kwa yule mtu ambaye hata hamjaonana. Utajikuta umewekeza emotional zako pale, umewekeza nguvu zako pale, umewekeza akili yako pale, na mwisho wa siku mtu huyu atakapoondoka, basi itakuvunja moyo wako na kukurudisha nyuma, na mwisho wa siku ukajiona kwamba huna bahati au unakosea wapi. Lakini kumbe makosa yalianzia pale tu ulipoamua kuinvest yourself kwa mtu ambaye hujaonana naye. Kuwa na watu wengi ambao unawasiliana nao, na hivyo hata huyu mtu mmoja akaamua kupull back au akaamua kupotea, basi kwako haitakuwa tatizo wala haitakuumiza sana, kwa kuwa tayari una watu wengine ambao unawasiliana nao. Mtandaoni sawa, lengo lako kuu ni kutafuta mmoja wa kufanya naye maisha, lakini pia unaweza kukusaidia wewe kukutana na watu ambao wakawa marafiki na mkawasiliana na mwisho wa siku hata kuonana, lakini katika lengo tu la kutengeneza urafiki. Kwa hivyo unapokuwa mtandaoni, usijilimit yourself kwa kuwasiliana na mtu mmoja tu. Wasiliana na watu wengi. Katika hawa wengi, basi mmoja wapo anaweza akatokea na kuwa yule wa ubavu wako. Kwa hivyo don't limit yourself. Mtandao una watu wengi sana. Kwa mimi nimekuwa nikiwashangaa sana wale ambao wananiambia tumewasiliana, alikuwa na dalili zote za kuja, alikuwa tayari anaelekea, tulikuwa tunaongea asubuhi mpaka jioni, najua taratibu zake zote, nafahamu ratiba zake zote. My friend, usijidanganye. Hawa ni watu ambao tunakutana nao mtandaoni na kila mtu ana sababu zake za mwisho wa siku kuona ya kwamba haya mahusiano bora yafe. Kuna ambao aidha ni kwa sababu ya distance, kwa mwisho wa siku anawaza, anaona kwamba huu umbali hautakuwa na tija kati yenu, na hivyo anaamua kupotea. Na saa nyingine kuna mwingine anapotea kwa sababu hakuwa serious from the beginning, alikuwa yuko pale tu kuhakikisha kwamba anapata mtu wa kuzungumza naye, wa kumsaidia kwamba anaweza kusogeza sogeza muda wake. Kuna mwingine anakuwa yupo pale kwa sababu ya depression, kwa anakuja kukusanya watu ambao watamuona kwamba yeye ni mzuri na ataonyesha kwamba yeye ni mtu mzuri kwako. Kwa hivyo usijidanganye kwa kusema kwamba huyu niliyekutana naye mtandaoni basi yuko serious na tayari huyu basi ataenda vile ambavyo sisi tunataraji iende. Hapana, usijidanganye. Watu mtandaoni wapo kwa madhumuni mbalimbali mbali, kwa vigezo mbalimbali mbali. Wewe unachotakiwa kuangalia ni yule mtu ambaye mtaenda na atasimama na wewe mpaka mwisho, basi huyu ndiye atakayekuwa bingo yako. Lakini usijidanganye kwa kuzungumza na watu sana, basi ndo mambo yamekuwa. No, don't limit yourself. Kuwa nao watu wengi unaowasiliana nao, watapatikana marafiki, na yupo mmoja ambaye atapatikana ndo atakuwa yeye wa ubavu wako. Kwa sababu mtandao na watu wengi, tunakutana na watu wengi, lakini lengo letu ni moja tu, tunatafuta mtu mmoja tu ambaye utafanya naye maisha na mtaweza kwenda sawa. Kwa hivyo don't limit yourself, as I said. Usijilimit. Don't invest yourself kwa mtu ambaye humjui. Zungumza na watu wengi, kuna mmoja naye atakuwa tayari kuinvest kwako na utainvest kwake, then mambo yatakuwa sawia kabisa. Na imani ujumbe utakuwa umekusaidia wewe mwenye tabia ya kuwasiliana na mtu mmoja tu mtandaoni, na then akipotea unaanza kulia. Don't do that. Na uwe na siku njema.